Nitaomba nafasi niende kwenye nchi yake nikasome, nikafanye kazi na ikiwezekana anipe uraia.
Huyo naye balaa. Haipendi bongo.
Yeah, yes.
Haipendi bongo. Ni nini? Unataka kusema nini?
Unajua kwa sasa hivi kuna trend kubwa ya shifting. Vijana wengi wanatamani sana kwenda kwenye mataifa ya nje. Nadhani ni kuzidi hata kipindi ambacho wazee wetu walikuwa wanachukuliwa kama watumwa.
Ndio.
Sasa hivi ukienda kwenye barozi nyingi sana utakuta kuna application nyingi sana vijana wanataka kwenda nje. Na kuna sehemu kuna tatizo. Yaani unaona huyo mmoja ameongea, lakini nadhani ni mawazo mengi sana.
Tukianza kuwaruhusu hapa watakuwa wengi.
Ukienda kwa mfano kama Nigeria, wana kwenye lugha ya Kiyoruba wana msemo unaitwa japa.
Ndio.
Maana yake ya tembea mbele au ondoka.
Tembea mbele.
Sasa ile japa ile, most of Nigerians, wa Nigeria wengi wanakimbia, wanaondoka nyumbani kwao, wanaenda
Sep.
Wanaenda
Ugaibuni huko.
kutafuta fursa ugaibuni. Sasa nadhani ni issue ambayo tunaweza kuiongelea kwenye ujio wa makamu wa rais, kwa sababu Afrika sasa hivi na Afrika ambayo tulikuwa nayo kipindi kabla ya uvamizi wa wakoloni, kwa sababu hata makamu wa rais mwenyewe ni zao la biashara ya utumwa.
Sawa.
Kwa sababu ukiangalia watu akina Kamala ni watu ambao wametokea West Africa, na yule mzazi wake ni mtu wa Asia na Mwafrika.
Ndio.
Kwa hiyo ni mwanamke wa kwanza wa mweusi ambaye amekuwa ni makamu, amepata position ya kuwa makamu wa rais, lakini ni makamu wa kwanza kwenye historia ya Marekani.
Marekani.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ni potential sana kwenye ukiwa unazungumzia masuala ya Uafrika na namna ambavyo walijiandaa wakati wanapambana, kwa sababu mtakumbuka kwamba baada ya kupata uhuru tu wa Marekani watu weusi hawakuwa na nafasi. Kwa hiyo zikaanza zile civil movement.
Civil movement.
Ndio nawasikia watu akina Malcolm X, ndio nawasikia akina Martin Luther, ndio nawasikia akina Du Bois na wengine ambao wale kazi yao ilikuwa ni kupambana kwamba mtu mweusi sasa aheshimike ndani ya Marekani, kwa sababu wao hawakujipeleka, walitokana na biashara ya utumwa ambayo walipelekwa kule.
Malcolm X, Martin Luther King. Marekani pale kwenye.
Kwa hiyo ilikuwa ni issue ambayo kwenye mapambano sasa ya civil rights movement ndio zikaja zikazaa sasa jitihada za muda mrefu, ndio tumekuja kuona akina Kamala wanaibuka, akina Barack Obama, akina Michelle Obama, wapo wengi sana ambao sasa hivi wamepanda juu.
Ndio tumeona kuna kina Barack Obama.
Kwa mfano nyie ambao mko kwenye sekta ya music industry ama nani ama movie, utaona kwenye entertainment kuna watu wengi weusi, akina Jay-Z, akina Kanye West, akina nani, akina Floyd Mayweather, akina nani, a lot of them ambao ni black people, lakini wametokana na Muhammad Ali, yeah.
Na Kanye West, Chris Brown, Rihanna, Muhammad Ali,
Ni struggle, it's a struggle ambayo imetoka kwenye mapambano ya na sisi tupate nafasi kwenye ushirika ya serikali.
hivi Usain Bolt ni kwenye nani? Sasa Kamala, once unapozungumza kuhusu hiyo mbio za kila mmoja kutaka kuondoka hapa kupata uraia pengine sehemu nyingine, obvious wana search for opportunities.
Yeah.
Na opportunities hizi ni za maisha haya ya kutoboa. Utambulisho, jambo muhimu sana.
Yeah.
Ndio maana tuliuliza unapokutana na mtu ambaye unahisi ana fursa zako kazibeba ama ana kitu ambacho anaweza kukuconnect nacho, unajitambulishaje? Wewe bahati nzuri tunazungumza na wewe kwa sababu una uzoefu kwenye jumuiya ya Kusini mwa Afrika.
Yeah. Yeah.
Tunapozungumza na wewe tunazungumza na kijana ambaye yuko jumuiya ya Kusini mwa Afrika na ni kiongozi wa utangamano, ni Pan-Africanism ya nchi zilizopo kusini mwa Afrika.
Sini Mwafrika, yeah. Yeah.
Kuna watu wengi sana wako hapa Bongo watamani kwenda bondeni SA kwa Madiba.
Aya, kwa Madiba. Mzee.
Lakini mimi nashuhudia na marafiki kadhaa. Mimi rafiki yangu mmoja yuko Malawi hapa chini. Yes, yupo Malawi na anafanya biashara zake. Of course alikuwepo hapa, alikuwepo hapo wapi tu? Mbagala. Kafanya biashara zake za duka pale, kaka bwana kuna fursa. Akitoka pale anatarajia aende SA.
Malawi.
Kote huko anaenda kusearch fursa.
Yeah.
Anapokutana na watu ambao wanaweza kumpa fursa anajitambulishaje? Unajua imekuwa tatizo sana.
Yeah, nadhani
Na umelishuhudia kupitia SMS zetu. Karibu.
kitu cha kwanza kwenye namna ya kujitambulisha. Kama unataka fursa ni lazima kwanza udefine ni fursa gani unataka. Kwa sababu nadhani wakati mwingi tumekuwa tunachanganya namna gani ya ni fursa gani na ni nani unamapproach vipi. Yani kwa mfano nimeona mara nyingi kwa mfano kama tukiwa tuna attend kwenye meeting za international, ukikutana na kijana ambaye ametoka kwa mfano kama Kenya, wale jamaa wako very sharp. Yani ukikutana naye salamu yake atakwambia hivi, atakwambia greetings sir, My name is somebody. I work in 1 2 3 4. In my organization we have achieved 1 2 3 4 5 6. And here is my business card. If you are interested to work with me, please. I'll be ready.
Contact me.
Yeah. Tofauti na Watanzania, kuna unakuta wamefika kwenye chumba cha mkutano, yeye anapita anagawa business card kwa kila mtu.
Azungumzi.
Azungumzi. Mwisho wa siku unakuta watu wameondoka, business card zote zimebakia mezani.
Kwamba tujue wewe ni
Ehe, yeah.
Shtua, yani
So in
fursa gani kwetu.
kwenye utambulisho wako unatakiwa ushtue.
everything, kwenye kila kitu ambacho inabidi ukianza, first introduction, impression yako ya kwanza huwa is matters a lot.
Okay.
Yani unavyokutana na mtu, hata kama kwa mfano you are approaching to a girl, yani unamu approach msichana, yani ile unavyosimama, unavyoongea, confidence unayokuwa nayo ya kwanza ile inachukuaga marks nyingi sana. Ehe, so ukikutana, kwa mfano umekutana na
A girl si yuko hapa naye mwenyewe. A girl, are you interested with me?
kuna kipindi hapa nakumbuka nani, mzee Reginald Mengi, tulikuwa tumemtafuta muda mrefu sana.
Ane,
Siku hiyo nimeenda Julius Nyerere pale, naingia toilet nikakuta naye yuko pale pale. Unaona, kwenye saa hiyo hiyo dakika 2 ambazo nilikuwa hapa nilijiintroduce, nikamwambia, "Mzee, shikamoo." Asema, "Marahaba kijana." Nikamwambia, "Mimi naitwa fulani, nimekutafuta kwa muda fulani, nafanya moja mbili tatu, naomba appointment." Akasema tutoke wote nje. Tukatoka wote nje, akanikabidhi kwa personal secretary wake. Akaambia, "Huyo kijana naomba Jumanne aje ofisini kwangu, nataka nionane naye." That was my opportunity.
Umetumia nafasi vizuri.
Nilitumia nafasi hiyo, yeah. It was not even 10 minutes.
It's all within 10 minutes.
Ilikuwa ni kama dakika 3 tu ambazo mimi nimepita
Yeah. Hardly
Like 3 minutes.
pale toilet.
3 minutes, yeah.
Kisa wajitambulisha dakika 10.
Yeah.
Are you serious?
Kwa sababu unajua watu wengi ambao tunakutana nao, alafu najua mimi nadhania kwa mfano kama Tanzania tuna mfumo wetu wa kimaisha, yani umetufanya kiasi fulani hatu aggressive, lakini umetufanya namna ya kuongea, namna ya kuwasiliana, namna ya kufanyeje bado ni kubwa.
Sijacheka.
Yani unakuta kwa mfano mtu anakuja kwenye DM yako anakuambia, "Bro, vipi?" Anambia fresh. Anakuambia mambo yanaenda fresh, mzuka mzuka, ehe, ni aje?
Bado hajaenda kwenye pointi yake.
Ehe, anakuambia, "Nipe habari, vipi, fresh?"
Mimi ndio nikupe habari mimi wakati umekuja kwangu.
Ehe, sasa
Mtu anataka umjibu SMS moja moja. Mambo mzima.
ehe, yeah,
Akati unaweza kusema mambo naitwa hiki na hiki na hiki.
ehe,
Hapo nimejifunza.
hata angalia kwa mfano ukiingia kwenye group za WhatsApp za Wabongo, angalia how they frame message ama kwenye conversation, utakuja kugundua kitu kwamba mtu anaweza akaandika message kwenye sentence ambayo ni sentence moja tu, akaandika message fupi fupi zaidi ya tano. Kwa hiyo mpaka usome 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 uconnect.
Ah, that's too bad. It's a waste of time, right?
Yeah.
Nafikiri kitu ambacho pia hata wewe unakifanya.
Mimi.
Una mambo vipi? Una send alafu sasa jamani jana nimeona 1 2 3.
Hapana.
Kwa nini kuandika kwenye hiyo mambo vipi mwanzoni?
Acha hiyo, chukua hiyo usinishie.
Haijawahi kutokea. No, listen.
Ushahidi tunao.
No.
Wewe na vijana wenzetu ndio.
Kisa, let's go to the group.
Njoo, subiri.
Nikuoneshe hapa. Let's go to the group, yeah.
Group ni nini?
Juzi Jumapili, twende.
Na reveal text zako. Na reveal text zako.
Jumapili nimetuma text kuhusu mjadala, si ndio?
Sio wewe ni Mansur. Subiri Sikiliza.
Kuhusu lenzi, si ndio? Ah, mwenyekiti sema basi na wewe.
Ruhusu nizioneshe message zako unazonitumia.
Soma. Soma, soma Kisa. Soma. Mimi naenda, I'm just going so directly.
Mambo vipi?
Yaani kwanza mambo.
Ah.
Anacheka.
Hao ndio wananisingizia.
Afya ya pili hiyo. Yaani mambo ni hatari. Hapa hajaenda kwenye mada. Hapa
Najaribu kuitafuta text yangu hii hapa, hii hapa. Tena kubwa kabisa. Unaweza kuonyesha tawakal. This is our text, si ndio? Hii hapa nasema hivi jamani, sasa hivi nasikia so directly. Nimeenda mpaka kwenye topic nimemaliza. Sawa, hebu Kamala ume
basi ila hapo kabla tujaenda tu insist ni vijana wengi
yeah.
Self introduction.
mambo tunataka tunahama kwenye hadhi, lakini kuna vitu vidogo tunavipuuza, kumbe ni cha
Self interaction ni shida.
Yeah.
msingi hicho. Hakikisha upotezi dakika. Halo, naitwa Kisa Daniel, mimi ni mtangazaji, nataka hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kutoka kwako. Unasubiri. Shikamoo, habari.
Yeah, ama unaweza ukasema unaitwa Kisa Daniel, ni mtangazaji. Unatangaza kipindi gani?
What's your achievement?
Super.
Impact ya kipindi hicho ni nini? Ehe, alafu unataka kushirikiana naye kwenye nini ambayo ina connect na kipindi ambacho unakifanya. So hakikisha kwamba kazi ambayo unaifanya ina, na namna gani unaweka link. Yaani kwa mfano kama Kama kwa mfano leo hii mnazungumzia labda masuala ya let's say makamu wa rais anakuja hapa na atakuja na timu ya watu. Kuna watu wako kwenye biashara watakuwa na saini mikataba, kuna watu wako kwenye utalii, sijui wa kwenye masuala ya afya. Kwa mfano unaweza kuambia kwamba mimi naitwa Kisa Daniel, nafanya kazi na redio ya East Africa na tuna vipindi vingi ambavyo vinaangazia masuala ya afya kwa vijana, na nimekuwa interested na presentation yako. Tunaweza kubadilishana contact kuona namna gani tunaweza kufanya kazi kwa pamoja.
Hapa nishamtisha kishanywa.
Yeah, atakuelewa tu chap chap.
So Kamala, Dickson Kamala, I think you have been appearing to these opportunities, right?
Yeah.
That's why umepata nafasi ambazo umekuwa umezipata. You have never waited for opportunities to just appear to you.
No.
You happen to them, right?
The word is so hard.
You happen to the opportunities.
You need to.
And safari ilikuwaje? You happen to opportunities. Umepata hizo nafasi ulizozipata. Leo tunapozungumza na wewe hapa ni kiongozi ambaye uko chini ya SADC na unashughulikia utangamano.
Yeah.
What takes you to get you there?
So nilianzia Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Nilivyokuwa chuo nikapata nafasi ya kuwa balozi wa vijana kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini ilikuwa ni hata chuo nimegombea nikawa ubunge, niligombea uwaziri mkuu nikakosa, figisu figisu zikatokea, lakini
Za chuo achana nazo, siasa za politics za chuo no.
kwenye maisha yani ni mapambano.
Yeah. Sema unajifunza kutokea.
Ni mapambano sana. Kila hatua unayopiga inakupa experience. Kitu ambacho nadhani kimenipa nguvu sana hasa kwenye safari ya uongozi ni kipindi ambacho nilikuwa shule ya msingi. Nakumbuka mara ya kwanza nilikuwa darasa la 4, niligombea class monitor. Nilipogombea class monitor nilikuwa na darasa zima, wote wananifanyia campaign, wote. Kwenye siku ya uchaguzi nikapata kura 3 kati ya wanafunzi 100. Mwenzangu akaondoka na nyingine.
Hao ambao wote walikuwa wanakushangilia wewe.
Ambao walikuwa wanashangilia. Tangia that day nilijifunza kwamba kwenye maisha kuna feri ambayo inakufanya uamke, usimame.
Sawa.
Ile nilimaliza wiki sijaenda shule kwa sababu ya kufili mfili na nini. Lakini kama sasa hivi ilinijengea daraja la kupanda na kusimama sana sana sana, kutoka kwenye kushindwa.
Ulijifunza kutoka kwenye kushindwa.
Kwa hiyo kama sasa hivi tumeshindwa mara nyingi sana, tumepokea email nyingi ambazo zinatukataa, lakini you there. Kwa hiyo kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki nikafanya mwaka mmoja, tukapigania haki za vijana. Baadaye nikaona sasa kuna fursa nyingine SADC ambayo ni kubwa sana, na nikaona niende SADC. Na kwenye vijana ambao wanachipukia na ambao wanapambana, kabisa unapaswa kupambana.
Ulijuaje hiyo fursa?
Sasa fursa ni katika kama hizi ambazo tulikuwa tunazoongea.
Ulichunguliaje?
Leo umeitwa kwenye mkutano fulani, ya? Kamala tunakuomba uje kama muhudhuriaji. Unaenda pale, ukiingia pale kwenye ukumbi lazima uhakikishe kuna kitu ambacho unakifanya kila mtu akukumbuke.
Sawa.
Either kuchangia, yani uwe na kiherehere.
Hey, live the life.
Mimi sehemu yote ambayo naenda hadi sasa hivi nakuaga na kiherehere.
Unaacha alama yako.
Yani hata kama najua kwa
Kiherehere smart, but you smart. So unaenda tu unapiga boko.
sitopokea mic labda ya kuchangia. Lakini kuna kitu hata kama kuna pale presentation, presenter anafanya presentation ikacheza cheza kidogo, mimi nitatoka kule nyuma nitakuja kurekebisha pale.
Sawa.
Kuna watu wataniona wasema huyu kijana na amejisaidia tu kurekebisha mambo hapo. Huyo ni wakati ambao una nafasi.
Okay.
Lakini kwenye hii safari ya uongozi tumejifunza mengi. Mimi kuna kipindi kuna jamaa nilikuwa namtafuta wa South Africa, nilikuwa nataka nionane naye. Nikasikia anakuja Kenya. Kwa hiyo nikalipa nauli yangu kutoka Tanzania. Nikaenda Kenya. Sijawa invited kwenye ule mkutano.
Lakini ulikuwa unamfuata huyo ambaye wewe unaamini ana fursa.
Nilikuwa namfuata huyo mtu nionane naye. Nilikuwa najua ana fursa. Kipindi hicho nilikuwa nataka sana kwenda South Africa. Nikajua ana fursa. Nikatoka hapa nikaenda Nairobi. Nikajilipia sehemu ya kulala, nikamwambia washikaji nakuja mnitafutie, mnielekeze kesho sehemu ya ukumbi huo. Nikaenda mpaka pale kwenye ukumbi. Kwenye ukumbi nafika nikakuta kuingia mle mpaka uwe na gate pass.
Ambayo wewe una
Ambayo sina. Kwa hiyo ikabidi nimwambie wale waandaaji kwamba mimi nimekuja kumtafuta huyu. Passport yangu ni hapa, angalieni stamp aliyopiga, nimesafiri kutoka Tanzania kuja hapa.
kwa ajili yake.
Kwa hiyo wakaniambia, wakasema tutakupa Tutakupa free pass ya kuingia ndani. Ya, wakanitengenezea na badge. Baadaye yule jamaa nikaja kumpata bana.
Okay.
Yeah, issue hazikufanikiwa vizuri kama I was intended, lakini ilinipa funzo.
Lakini angalau umejaribu, ya.
Yeah, ilinipa funzo. Kwa hiyo kwenye maisha kuna wakati ambako unakutana na vijana wana struggle, wanadhani umeshafika sehemu, lakini sio kazi rahisi. Lakini you keep consistent.
Kuna kitu umezungumza Kamala, ambacho natamani pia utusaidie wewe kama mtu ambaye umepitia huo mchakato wa mafanikio na bado unaendelea katika safari yako.
Yeah.
Kuna kitu ambacho umezungumza katika mazungumzo yako kwamba kwanza umekuwa ni mtu wa kuthubutu sana.
Yeah, kabisa.
Kujaribisha hata kama una uhakika na matokeo yatakuwaje, lakini umekuwa ukijaribisha. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo vinakuwa vinaendelea katika maisha ya vijana na hasa upatikanaji wa taarifa.
Yeah.
Na wewe ulipomchungulia huyu mtu South Africa, kwa sababu uligundua kuna fursa ambayo unaweza ukaipata.
Yeah.
Lakini sasa hivi kwa mfano tumesema labda watu watoe maoni kuhusiana na ujio wa makamu wa rais hapa Tanzania, na hiyo ni nafasi ambayo mtu anaweza akaipata kwa chochote kile, kwa kiongozi mtu yote.
Kabisa, yeah.
Lakini kuna jambo moja ambalo naliona katika mtazamo huo ni kwamba namna ambavyo mtu anaweza akachota zile taarifa na kujua ya kwamba hapa natakiwa nizungumze kitu gani. Kwa mfano, sasa hivi tunapozungumzia moja kati ya jambo linazungumzwa katika ujio wa makamu wa rais wa Marekani ni fursa za kibiashara.
Yeah. Yeah.
Sasa Lucas na Kamala tutarejea hapo, ngoja tulipe bill.
Sijui kwa ndio. Sawa.
Tukishalipa bill tutakuja kwenye hiyo nukta ambayo Lucas unajaribu kuitengeneza, lakini kama nitaruhusu, nimeona kuna watu wanapiga simu pia.
Sawa.
Nitaomba simu kama mbili tu za 0653231352 na kili namba hiyo, alafu nikisema simu ni dakika moja, nitachukua dakika mbili kwa ajili ya simu.
Tutapata nafasi.
0653231352. Tunalipa bill, tunakuja.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu, tunarudi.
East Africa TV na EastAfricaRadio ingependa kuwashukuru watu wote, wadau, makampuni mbalimbali, wajasiriamali, mashirika mbalimbali, wote walioshiriki EATV Kinara 2023. EATV Kinara, nguvu zaidi.
Leo katika Pilika Pilika, naam, tuko na mwanadada Immaculate Peter, EATV kinara wa mwaka 2023 wa kutoka jiji la Dar es Salaam. Jamani, kabla ya pilika pilika zake za kuwa fundi rangi, alikuwa na ndoto bwana ya kuwa mwanasheria au awe mwanajeshi. Sikamlazimu kurudi darasani kusoma kianzia kidato cha pili. Haya, kasoma, matokeo yametoka.
Kwa matokeo yanakuja, sitaki hata kusikia, yaani sikutaka hata kusikia kwa sababu kweli
Si akaamua kutafuta kazi. Akiwa njiani katoka skuli sasa, anawaza kazi gani ya kufanya. Pap, mbele yake akawaona mafundi rangi wako bize kwelikweli, akajifanya anaijua kazi yote.
pale ndo nikabidi niwe mkweli sasa, niwe mwazi. Mimi jamani, sijui chochote.
Je, walimtimua hiyo kesho yake au ilikuwaje? Ni leo katika Pilika Pilika kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
East Africa TV na EastAfricaRadio ingependa kuwapongeza vinara wa mwaka 2023 EATV Kinara ambao ni kutoka Iringa Lydia Kibinge, kutoka Lindi Mwanahamisi Nyagali, kutoka Dodoma Cecilia Cholela, kutoka Mwanza Tarsila Faustin, kutoka Mwanza Editrudith Lukanga, kutoka Arusha Linda Solomon na kutoka Rukwa Hadija Garasia. EATV Kinara, nguvu zaidi. The feeling of good music.
I'm a bad boy. No, you don't need nobody. You don't need nobody. EastAfricaRadio. All hits. The Interview.
Aya, bado tuko na Kamala Dickson hapa, Dickson Kamala, ambaye ni kiongozi wa utangamano wa nchi zilizoko kusini mwa Afrika, ni kijana pia, na tunazungumza kuhusiana na masuala ya fursa pia vile vile, how you are going to happen to opportunities.
SADC. Yes.
Unatambulikaje, unatokeaje kwenye fursa mbalimbali. Na Lucas, ulikuwa na swali la kumalizia kabla hatujaja kwenye simu.
Nilikuwa namalizia kwenye eneo kwa mfano kama la biashara. Nilikuwa nasema katika ujio kama huu, ni rahisi kusikia watu wakisema kwanza kwa biashara, sisi tuna biashara nitaweza mimi. Anakuja kiongozi mkubwa kama wa nchi hiyo, lakini kumbe kuna fursa. Kuna vitu kama AGOA, Kamala.
Yeah.
Kijana hafahamu. Sasa kwenye vitu kama hivi, take yako nini wewe?
Mimi nadhani kitu cha kwanza, kwa mfano kama watu viongozi wakiwa wanakuja kwenye eneo fulani, huwa wanafanyaga, kuna kuja na media team, kuna kuja na watu wa security, kuna kuja unakuta wako tu muda mrefu sana, wanakuwa wanapitia kwenye vyanzo vya habari, wanajua ni habari gani zina trend, ni aina gani ya taarifa ambazo zinaendelea, mtizamo wananchi wa ile nchi wakoje, hivyo vitu vyote wanakuwa wanakusanya tu. Kwa hiyo baadaye unakuja kukuta labda baada ya miaka miwili unakuta kuna vitu ambavyo vinaanza kutekelezwa ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kipindi kile kilichopita na watu hawakupata nafasi ya ku contribute.
Sawa.
Kwa mfano nimeangalia kama hapo sasa hivi kuna tweet ile ambayo imeenda kwamba ukikutana na rais na makamu wa rais wa USA utamwambia nini?
Ndio.
Ya? Watu wengi wamefanya ya, ni vizuri tu kufanya jokes kuchangamsha genge, lakini kuna kama kwa mfano kama kati ya conversation 120 ukakuta hamna conversation ambayo ina uhai, hapo kuna tatizo. Kama zipo 10, 2 ni za jokes, unasema basi hapo tunachangamsha genge, lakini kama 120 na hakuna yenye uhai, maana yake kuna tatizo.
Yenye uhai.
Kwa hiyo nadhani vijana lazima wajifunze kwamba kuna kila kitu ukichukulia serious. Yaani kila kitu ambacho unakiona duniani kunaweza ukawapo na opportunity yako pale. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni taarifa gani unazipeleka nje.
Sawa.
Wengine tumekuwa tunapata hivi fursa vidogo vidogo kwa sababu ya watu kuona ukiwa unafanya conversation au wakati ukiwa unachangia mjadala ni vitu gani ambavyo unaviwekaga mezani au muda ambao unaframe kuviweka pale au unajitambulishaje.
What did you bring in at the table?
Ya. Kwa hiyo watu wanasoma na wanaelewa, wanajua huyu mtu kariba yake ni ipi. Ndio maana unaweza ukafika sehemu ukasema huyu mtu tunamjua, hizi sio tabia zake. Inawezekana kuna watu ambao wamemfanyia sio hivi, lakini watu wanakusoma.
Ndio.
Kwa hiyo historia yako huwa inaandikwa na watu nyuma yako. Wewe ukiwa unatembea watu wanaandika historia nyuma yako bila kukuambia. Kwa hiyo
Kijana ambaye anafikiria kwamba labda kizungumzo swala la biashara na nchi kama Marekani, yeye kama mtu labda mwenye mtaji mdogo anahisi hana nafasi, hana fursa.
yeah.
Mtu kama huyo wewe unamwambia?
Sasa hivi uwanda umekuwa sana. Kwa mfano kuna teknolojia. Mimi nimeona vijana ambao wanafanya kazi online. Yeah? Anaingia kwenye mtandao, anaomba kazi, anafanya kampuni yuko Marekani, yeye kazi yake ni kutoa service. Kwa hiyo kuna service nyingi ambazo watu wanaofa. Na zile service unaweza kuwa umejifunzia. Kwa mfano kuna mtu kama anafanya masuala ya graphic design, haupaswi kuwepo ofisini US. Yeah? Unaweza ukafanya na kampuni ya kule lakini ukawa unafanyia kwenye ofisi ulioko. Kuna masuala kwa mfano kama ya documentary. Nimeona wakati mwingine hata kwenye preparation za movie wanahitajiki watu ambao ni specialist, na wale kazi ambao wanaifanya ni kuadvise ama kuongeza content ama kufanyeje. Kuna vitu kwa mfano kama masuala ya kisera ama watu ambao wanataka kuja kuinvest hapa Afrika. Kuna makampuni mengi ambayo yanatoka US yanakuja hapa Afrika. Mtakumbuka kwa mfano tulikuwa na mkutano wa Africa US and Africa Leadership Summit ambao hata rais wetu alihudhuria.
Alishiriki.
Walienda kule baadhi ya vijana, niwaona akina Idris Sultani, akina Benjamin ambao wananara wale na nyingine zile initiative mbalimbali za vijana ambazo ziko Tanzania, na walipata fursa ya kuweza kuzungumza na watu kule. Sasa zile zinatoa nafasi kubwa kwamba wale ambao wanaenda kule wakirudi wana connect vipi na hawa vijana. Lakini cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba unatafuta taarifa.
Taarifa sahihi
Taarifa sahihi ya. Kwa sababu unajua kwa mfano kama hapa kwetu hapa watu wengi wanapoteza muda sana kwenye internet, na internet inanunuliwa bei ghali kwa kutafuta taarifa ambazo haziwasaidii.
hazina maana. Sawa sawa.
Yani hazikusaidii kabisa kwenye maisha yako.
Hebu pitia 0653231352. Naanza kuipokea simu sasa. Nikiona ya kwanza hapa naipokea, tapokea simu mbili kabla hatujaondoka hapa na Kamala Dickson. Kwa kumalizia Kamala, wakati unamalizia malizia, tukipokea mchango wa watu wawili hapa. Kwa kumalizia, neno la mwisho.
Oh, muda umeisha.
Ya sana.
So kuna vitu ambavyo sasa okay.
Simu. Haya, hii hapa. Hello. Hello. Huyu alikuwa na hamu sana ya kuzungumza lakini sasa bahati mbaya ukimwashia mic hasemi. Hello. Haya, Tunakushukuru. Kama una cha kuzungumza usipige simu tafadhali, eh? Aha, malizia.
Aha. Sasa mimi kwa ufupi tu niseme ushirikiano wa Tanzania na Marekani umekuwepo kuanzia mwaka 61 baada ya Nyerere na
Huyu hapa. Huyu wa mwisho. Hello. Simu tusema mbili, eh?
Ndio.
Uko wapi? Hello. Haya, opportunities sasa hivyo. Huyu wameharibu opportunities. Ndio maana nasema kujitambulisha mara ya kwanza. Unazungumza nini? And we don't have time to waste pia, eh?
Kwa hiyo uhusiano wa Tanzania na Marekani umekuwepo tangia kipindi cha kina Kennedy na kina Mwalimu Nyerere, na umesaidia sana kwa kujenga mahusiano mpaka sasa hivi. Na sasa hivi kuna fursa ambazo ziko, nadhani vijana inabidi wazichangamkie. Kwa mfano, kuna hii initiative inaitwa Young Africa Leadership Initiative, YALI, ni program ya masuala ya uongozi inafanyika Nairobi. Lakini kuna Mandela Fellowship. Nimeona watu wengi ambao wameattend Mandela sasa hivi wanapata fedha za funds kutoka USAID. Lakini kumekuwa na miradi mbalimbali ambayo Marekani imekuwa ikishirikiana na Tanzania. Kwa mfano, mnakumbuka kulikuwa na jokes kipindi fulani, ukipita mitaani unakuta ni kwa ufadhili wa watu wa
Marekani.
Marekani.
Marekani. Kwa hiyo zile ni fedha za Wamarekani, lakini wana invest kusaidia Tanzania. Kwa hiyo nadhani tumekuwa na mahusiano mazuri hata kuja kwa makamu wa rais tunakumbuka kwamba, lakini nadhani kuna kitu ambacho ni cha msingi sana watu wakumbuke kwamba nchi ambazo anazitembelea, tumeona Ghana, tumeona Tanzania, alafu anaenda Zambia. Zile nchi zina historia inayofanana. Wale watu walikuwa ni wajamaa. Na sasa hivi kuna vita kubwa kati ya Russia, China na Amerika. Nani anaweza kurudisha ties ya?
Dominate the world.
Kwa hiyo lazima discussion pamoja na yote ambayo yanaendelea, lakini kuna conversation hapa za kurudisha mahusiano ya mataifa haya, na
Sawa.
Asante sana.
tumeona kilichokwenda tokea Russia na Ukraine.
Tunakushukuru sana. Umezitaja sehemu za opportunities.
Yeah.
Watu wanaotaka kukutafuta of course wakutag kupitia Twitter kwa at it's Kamala, yani it's of Kamala.
Yeah, it's Kamala. It's Kamala. Yeah.
Sawa, kama ya Kamala Harris.
Yeah.
I thought you guys you've been related or something.
Amesema mwanzoni watu wa Kamala kutokea
Yeah, nadhani watu West Africa.
West Africa.
West Africa.
Na wewe West Africa.
Si movement. Hamjasoma historia. Kuna movement.
Ina movement nyingi pia. Haya bwana, hii hapa soup ya Jaiva Mario, Chino Kid, Scott London pamoja na KS Hub. Tunamaliza nayo. Jina langu ni Malik Mansur, asante kwa time yako, asante kwa kuwa na sisi tangu saa 11 pale alfajiri.
Mimi naitwa Dr. Lucas Masunga, honoris causa. Nilikuwa na bibi hapa alikuwa ametoa machozi leo.
Nimelia sana. Kama ndugu yetu sana nacheka. Bye.
Mamamia wanakuja hapa good.